Wanahabari, leo ni siku adhimu katika tasnia yetu ya urushaji matangazo, uandaaji wa maudhui na vile vile usambazaji wake. Umuhimu wake unanifanya nishindwe kusoma hotuba niliyokuwa nimeandaliwa, nitashindwa kuelezea hisia niliyo nayo kuhusu swala zima ili muweze kunielewa. Mwaka jana nilikutana na vijana kutoka Clouds Plus na Clouds Media wakiwa pamoja na wenzao wa bodi ya filamu wakielezea kuhusu kuzindua kwa mara ya kwanza jukwaa hili linalogusa maeneo ya urushaji wa matangazo na vile vile uandaji na usambazaji wa maudhui. Nilipowasikiliza nikatambua kwamba sasa Tanzania imekomaa. Sasa Tanzania na vijana wanaweza kufikiri miaka 50 ijayo. Kwa nini? Ni kwa sababu sekta hii niliyoitaja, urushaji wa matangazo, uandaji wa maudhui, usambazaji wake, ni sekta inayokuwa kwa kasi sana kiteknolojia. Sisi ni maskini bado hatujafikia utajiri ule mkubwa. Kwa hiyo tusipounganisha nguvu tutapitwa kiteknolojia na tutashindwa kuuza maudhui yetu nje ya nchi, maana itakuwa imepitwa na wakati. Kwa hiyo swala la kuunganisha nguvu. Walichokifanya hao vijana niliwaunga mkono, na naomba nitumie nafasi hii kuwapongeza sana Clouds Media na Clouds Plus pamoja na bodi ya filamu na wenzao walikuja kushirikiana nao baadaye Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pamoja na TCRA kwa wazo hili muhimu sana. Nasema ni muhimu kwa sababu vijana wetu, nitoe mfano wa kwanza, wanashinda China, Italy na nchi mbalimbali kununua vifaa. Nikianza kuuliza hizi kamera mmezipata wapi hapa, kila mtu ana hadithi yake. Hizi microphones mmezipata wapi? Kila mtu ana hadithi yake. Huyu nimenunua hapa mtaani, nimenunua huku, nilimtuma mwenzangu kaniletea kutoka China, niliondoka mwenyewe nikaenda Uchina kununua vifaa. Lakini hata tukienda huko nje, bado asilimia 99 ya wajasiriamali wetu, wadau wetu katika sekta ya filamu, sekta ya utangazaji, wananunua kwa mawakala, sio watengenezaji wa vyombo hivi. Kwa hiyo gharama ni kubwa. Unaenda kununua kwa wakala, amejiwekea naye asilimia yake pale. Kwanza huna uhakika chombo chenyewe kitakaa muda gani. Unarudi hapa, hakuna faida ya kusafiri, afadhali ungenunua tu Kariakoo kwa msambazaji ambaye wala humuelewi anatokea wapi. Lakini swali linakuja, ndio maana nilifurahia sana. Ukienda Kenya, Sony wako pale. Nenda Afrika Kusini, wapo akina Samsung, wapo wenye vifaa ambavyo moja kwa moja wenzetu wananunua pale. Kuna tatizo gani Tanzania hawa watengenezaji wa vifaa tunavyovihitaji wasiwepo hapa kwetu? Kwa hiyo majibu unaweza kuyapata kwa kuunganisha nguvu za pamoja kwa kitu kama hiki cha jukwaa. Kwa nini tusiwe nao? Si mpaka tukabangaize China, tukaenda Guangzhou, na unakuja hapa wala huna uhakika kama hicho chombo kitafanya kazi vizuri. Kwa hiyo tunaingia gharama kubwa sana. Na mimi naomba niwahakikishie kwamba mimi naangalia kila siku ukuaji wa sekta yetu ya utangazaji, urushaji matangazo imepanuka sana. Imepanuka sana. Kwa kweli nawapongeza sana vijana wa Kitanzania kwa kuingia katika sekta hii kwa nguvu zao zote. Sasa hivi sio kwamba tuna hizi television tulizozoea za kawaida, zipo sasa hivi television za mtandao, radio za mtandao. Vijana wengi tumesajili zaidi ya 200 na kitu. Tulipoanza usajili dunia nzima karibu tumwagie maji ya moto. Oh, kwa nini mnafanya hivyo? Hawakuelewa. Tulikuwa na maana sisi kuvipa vyombo hivi hadhi ya vyombo vya habari. Sasa kila mtu anatuiga. Sasa hivi kila mtu anatuiga. Oh, Waziri Mwakyembe, tunaomba ile sheria mliotunga na sisi tuangalie kidogo. Tunawazima, tunawapa.
Kwa hiyo hii ndio serikali ya awamu ya tano. Hatuwezi kusubiri kila kitu mpaka tujifunze kwa wengine. Sisi wenyewe uzoefu wetu ukoje, tuweze kwenda mbele. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii kuwapongeza vijana wetu wote upande wa Clouds, Clouds Plus, upande wa bodi ya filamu na wenzao wote Chuo Kikuu cha Dar es Salaam TCRA kwa kuja na jukwaa hii ambalo linawaunganisha wadau mbalimbali. Kwanza kuona teknolojia ya urushaji matangazo imefikia wapi sasa hivi duniani. Wanakuja mwaka jana Nkrumah walikuja Italia, walikuja Afrika Kusini, walikuja Kenya, walikuja Falme za Kiarabu. Sisi kameraman tunatumia hii sasa hivi. Hii unajua hata mtu akikimbia inajirekebisha yenyewe, sio uanze wewe mwenyewe kurudisha sijui uzumu. Sasa mwisho jamaa anakimbia, unaona kama anakimbia kama pikipiki. Wewe wanatuonyesha hizi ndio microphone, hii ndio mashine ya kurushia kwa mbali bila kuona waya. Ni kitu ambacho kinakufungua macho, na sio tu hao, hata sisi wacheza sinema, hata sisi waandishi wa habari. Kwa kweli ni kwa kila Mtanzania ambaye anafaidi matunda ya utangazaji. Kwa kweli hili jukwaa muhimu kweli kweli. Uandaji wa maudhui, wenzetu wanafanya nini? Ni kitu muhimu sana. Maudhui yetu yanayotoka Tanzania itapataje soko nje ya Afrika? Mimi nimeshaona kwa mfano filamu moja nzuri sana ya Kitanzania, wanasema Kiswahili, niko nje ya nchi, ina subtitles chini, lakini zinamezwa na television. Television imeishia pale. Sasa ile maandishi unaona tu kidogo, lakini imekatika nusu. Sasa hapo jua ndio hapa ni teknolojia tu. Kwa nini yakatike nusu, mengine yakatiki nusu? Kwa hiyo nafikiria tu hapa jamaa atakuwa amesema hivi. Kwa wale wengine, mimi naelewa Kiswahili, kwa hiyo nasikia. Kwa nini subtitles zizame? Kwa hiyo ni vifaa tu vya kisasa ambavyo vinaweza kutusaidia tukafikia hapo na kubadilishana uzoefu na mawazo na wenzetu ambao wametangulia. Nilikuwa nategemea kwa kweli safari hii tutakuwa tarehe 27, 28, 29 mwezi ujao, mwezi Novemba. Mimi naomba wanahabari tutangaze kwa nguvu sana. Naomba na nyie wenzetu upande wa Clouds Plus, Clouds Media, upande wa bodi ya filamu, TCRA, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hebu kaeni chini kuwahimiza Watanzania, kuwapa taarifa sahihi, waelewe maana ya jukwaa hili, ili kwa kweli siku hiyo Nkrumah pajae, tutafuta hata viti vya kuweka pengine pembeni hata nje na kuweka loudspeakers, kwa sababu hili linatuhusu wote, linatuhusu wanahabari wote, linatuhusu wabunifu wote upande wa sanaa ya filamu na hata upande wa usambazaji, upande wa biashara, linatuhusu wote. Nakumbuka mwaka jana wakati wa majadiliano, mada mlizoweka pale, Mkenya alitufungua macho sana kwa kutueleza ni jinsi gani tunaweza tukapasua anga na sisi tukachomeka vitu vyetu huko. Kwa nini tumebakia nyuma? Ni jukwaa zuri kubwa sana. Kwa hiyo naomba kwa maneno machache, na ndio maana nisema nikisoma hamtanielewa, nitaka tu mnielewe tu kwa ujumla kwamba nimefurahi sana leo hawa vijana wamegusa kitu ambacho ni msingi wa maendeleo ya sekta hii ya urushaji matangazo, uandaji na usambazaji wa maudhui, msingi kwa leo, kesho na kesho kutwa. Bila ya jukwaa hili kila mmoja anatangatanga vya kwake, na hiyo haipendezi. Na mimi naomba niwahakikishie wote mnaohusika na hili kwamba wizara yangu inalichukulia hili jukwaa kama lake. Tutashirikiana kwa nguvu zetu zote kuhakikisha kwamba linafanikiwa, kwa sababu mwisho wa siku ni uboreshaji wa sekta hii ambayo itasaidia sana tena sana vijana wetu wengi ambao wameingia katika urushaji wa matangazo kupitia mitandao, kupitia radio, television na mitandao, na kupitia majukwaa mbalimbali. Kwa hiyo kwa maneno haya machache naomba kutamka tu kwamba jukwaa hili la urushaji matangazo, uandaji wa maudhui na usambazaji wake kwa mwaka 2019 Limezinduliwa rasmi. Asanteni sana.
Ndugu wanahabari, nadhani tumemsikia Mheshimiwa Waziri akisema kwa upande wake, Bwana Ramadhani Bukini amesema kwa upande wake, Katibu wa Bodi ya Filamu amesema kwa upande wake. Nadhani yawezekana kulingana na yale yaliyojadiliwa, kunawezekana kukawa na maswali mawili matatu ili kuweza kupata kile ambacho kimemisi kwenye vichwa vyetu. Naruhusu maswali si mengi sana, kwa yale ambayo yamemisi muweze kuuliza ili muweze kufill yale magap. Karibu.
Kwanza nimwachie dokta. Yeah. Kwa mwaka huu theme yetu mwaka jana ilikuwa ni above and beyond. Ni nimetoa kidogo historia. Above and beyond kwa maana ya above and beyond zile namna zetu za kawaida za ufanyaji biashara na usambazaji wa maudhui na namna ya kutafuta masoko. Yaani na lengo letu ilikuwa ni kubadilisha mindset za wadau kwamba wafikirie zaidi ya vile ambavyo tunafikiria kikawaida. Kwa mwaka huu theme yetu inaitwa Content for Business. Yaani maudhui ambayo sisi tunajaribu kuyatengeneza kila siku, na nikiangalia hapa mics naona online TV nyingi. Je, haya maudhui tunayatengeneza yanaleta tija ya kibiashara? Kwa mfano mtu unasema una subscribers wengi kwenye YouTube channel yako. Je, unapata hela ya kulipa mishahara ya watu wanaotoka nje na hizo kamera? Kwa hiyo jukwaa hili kazi yake ni kukuelekeza wewe namna ya kumonetize. Sasa umeshapata subscribers wengi kwenye YouTube, unawezaje kumonetize ukapata hata ile hela yako ya nauli ya kuwatuma wale makameraman na yenyewe ikarudi. Kwa hiyo theme ya mwaka huu, kwa kujibu swali lako, ni content for business. Wakati tunatengeneza content zetu, fikra zetu zijikite kwenye biashara, biashara, biashara. Hiyo ni swala la pili. Swala la kwanza la mgeni rasmi, wenzetu wa bodi ya filamu ndio wanaweza wakatuambia mwaka huu wanaweza wakatuandalia nani. Lakini kingine, kabla Dr. Kilonzo hajasema hilo la mgeni rasmi, kutakuwa na speaker, one of the main speaker, kwa sababu kwa kawaida huwa tuna speakers wanne. Kwa mwaka huu one of the main speaker atakuwa mtu anaitwa Jason Geter. Jason Geter ni co-founder wa Grand Hustle. Kwa watu ambao hawaifahamu Grand Hustle, Grand Hustle ni lebo ambayo Jason Geter alianzisha na TI, msanii TI, na sasa hivi ameanzisha distribution label yake yeye, na anapokuja Tanzania na sisi ametueleza tumwandalie list ya wasanii ambao anaweza kukutana nao so that aone kama kuna possibility ya kudistribute kazi zao. Kwa watu ambao Jason Geter hawamfahamu au haya maelezo niliyotoa hayajawatosha, wanaweza wakagoogle Jason Geter ili wajue profile yake ni nani na anafanya nini sasa hivi.
Ulioyasema wanahabari, mimi naomba niwahakikishie, ningekuwa mimi kwenye sekta ndani kabisa, ningekuwa kama mnaanza saa 2 ningekuwepo saa 11 asubuhi kwa aliyoyasema, kwa sababu wengi hapa tunaongelea tu YouTube, YouTube. We unaelewa? Unaelewa ni kiasi gani imetumika kidunia, kiasi gani unatakiwa upate, uliingia ingiaje huko? Ni vitu muhimu sana kuvijua. Tumeingilia sekta ambayo ilishaenda mbali. Sasa sisi wa Tanzania tufanyeje? Kwa hiyo ni kitu muhimu sana sana. Ningetamani kila Mtanzania angekuja kwenye hilo jukwaa. Naomba malizie bwana la tena au usogee kidogo hivi hapa ili la Mgeni rasmi ni muhimu sana.
La mgeni rasmi. Asante.
Bwana Bakari pale kaliuliza na ameshika kalamu.
Asante Bwana Bakari kwa swali lako kwamba mgeni rasmi atakuwa nani. Tumeiandikia Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kuiomba kwamba umwalike Mheshimiwa Waziri Mkuu kusudi aje kuwa mgeni rasmi siku hiyo ya ufunguzi.
Tunaanza kufanya vikao na wenzetu wa Bodi ya Filamu, na hata Mheshimiwa Waziri wakati tunambrief mara ya kwanza kuhusu BDF tulimueleza kwamba kale ka research ketu kadogo tuligundua nini.
Na ndio maana kama mtakuwa mmeona jukwaa la mara ya kwanza tulilifanya University of Dar es Salaam, extension yake tulifanya University of Dodoma, na sasa hivi mnaona tunafanya tena University of Dar es Salaam. Tatizo kubwa ambalo lipo kwenye hii industry ya utengenezaji na usambazaji wa maudhui ni kutokuwa na tuseme merge kati ya professionals, watu ambao kimsingi wana weledi, wamesomea hivi vitu na wanajua nini cha kufanya, na wale watu ambao ndio talents, kwa sababu hii tasnia ina involve haya makundi mawili moja kwa moja. Wale watu ambao wana talent tayari mtu anajua labda kucheza movie nzuri, lakini usambazaji ni somo, na yeye ana talent tu ya kuact vizuri, lakini hana uwezo wa kwenda kufanya proposal kwenye kampuni kubwa za usambazaji ili awapatie kazi zake waende kuziuza, au hana uwezo wa kutoka hapa akaenda hata nchi jirani Kenya akakaa na makampuni mengine ya broadcaster akawauzia kazi zake. Kwa hiyo tumeona kuna gap. Watu ambao wanao huo uwezo wanafikiri wao wanaweza wakafanya bila talent. University of Dar es Salaam na university nyingine zinazalisha watu wengi ambao ni professional kwenye hii tasnia, lakini ukiangalia hii tasnia hauwaoni. Ukiuliza labda wasanii wangapi ambao sasa hivi wanatamba hata kwenye 10 au 20 bora wanatoka kwenye vyuoni, yani huwezi kupata, yeah. Lakini pia ukiangalia hawa wanaocheza filamu au hawa wasanii wangapi wameweza kuvuka zile level za distribution na marketing, na utakuta ni wachache sana. Kwa hiyo sisi tuliona kama tukifanikiwa kuhakikisha kwamba wale talent wale na hawa professionals wanakaa sehemu moja, wanafanya hizi kazi pamoja. Hii industry ni moja kati ya industry ambazo mpaka leo zinaheshimu sana professionalism. Yaani kama we ni msanii basi lazima uwe na meneja. Na kama huna meneja tutaona tu kwamba huyu msanii hana management. Kwa hiyo ni kati ya industry chache ambazo zinaheshimu sana professionalism.
Ndio.
Na management ni somo.
Yeah.
Yeah, chuo kikuu wanafundishwa hivyo vitu. Wapo watu ambao wanajua haya mambo ya talent management. Sisi tunapata tabu kila siku kufanya kumanage talent. Hauwezi kumanage talent kama una manage professionals. Sasa wale watu ambao wana ule weledi wa kumanage hizi talent, wao wenyewe wanakaa wanafanya hivi vitu wao wenyewe kwa wenyewe, na wao wasanii ambao wangeweza kukutana na wao professional wakawasaidia, wanahisi wanaweza wakafanikiwa bila kufuata ule utaratibu wa professionals. Huyu anafeli na huyu anafeli. Kwa sisi mwanzoni, umeuliza swali lako hiyo kwamba tatizo ni nini, tunafikiri ni muhimu sana kuhakikisha hawa watu wa talent na hawa watu ambao wana professionals, academicians, wanakaa sehemu moja na wanafanya hizi kazi pamoja. Wote ambao tunaona wamefanikiwa huko nje wanafuata utaratibu huo. Professionals wanafanya kazi na talents.
Unasema kitu cha maana sana. Tatizo la Tanzania tuna talent. Ai, Mungu ametubariki sana. Sasa wenye talent wengi utaona hawataki kabisa kuwasikiliza watu wenye weledi. Na yule Mkenya nilisaidia sana mwaka jana kwenye forum kama hii, na ni kitu ambacho hawa bodi ya filamu wanakisisitiza sana. Bwana, kama mwenzetu unatengeneza filamu, hebu uwe na mswada. Lazima uwe na mswada. Njia si tukufundisha mswada unavyotengenezwa, tuletee. Wengi wafanyi, wanaenda sasa. Mkenya anasema ukiangalia tu picha mwanzoni tu unaona imekatika, anajua huyo kwa na mswada, unaiona kabisa imekatika. Mara jamaa anafika tu, sasa Shabani wewe kama unakimbia hivi upande wa kulia mwenzi wewe bwana, utakumbuka baadaye kwamba alikimbia upande wa kushoto ili akutane na mtu. Kwa hiyo kama ulivyosema, kuna vitu viwili hapa, vipaji na weledi, lazima viende pamoja. Ndio tasnia pekee ambayo ukitaka kufanikiwa lazima viende pamoja, na jukwaa hili linatupa mwanga, linatupa mwanga. Wanasema Watanzania wengi wenye uwezo wa kufika siku hiyo Nkrumah 27 28, hebu njooni, hebu njooni.
Na wengi tutaweza kufanikiwa vizuri. Tusimtaje Mpoto tu, maana Mpoto ni graduate wa TASUBA, ni mmoja ambaye amejitokeza, lakini juzi tulikuita mara tatu ili unyanyuke, hatukukuona. Kwa hiyo mwaka kesho TASUBA lazima uwepo. Asante sana.
Ndugu waandishi wa habari, tunashukuru sana kwa kuitikia wito wetu. Mheshimiwa Waziri pia tunashukuru sana. Dr. Kilonzo, CEO Bodi ya Filamu, tunashukuru sana. Tumewaita hapa leo kwa sababu ya kuzindua kwa mara ya pili jukwaa letu la Broadcasters and Distributors Forum, kwa kifupi BDF. BDF ndio jukwaa ambalo tulilianzisha mwaka jana mwanzoni, lakini hatukulianzisha peke yetu, tulilianzisha na wenzetu wa Bodi ya Filamu tukishirikiana na wenzetu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam na wenzetu wa TCRA ambao pia walitusaidia kutupa mawazo ya namna gani ya kuliendesha jukwaa hili vizuri. Jukwaa hili tulilianzisha kwa sababu ya changamoto ambazo tunakutana nazo sisi broadcasters na watu ambao tunatengeneza maudhui na tunasambaza maudhui. Changamoto hizi zikiwa ni uhaba wa masoko, upatikanaji wa vifaa, lakini kingine tulifanikiwa vizuri sana, wenzetu wa University of Dodoma pia waliona kwamba ni vizuri pia tukafanya kwenye kampasi yao, na mwaka huu mwa April tulifanya extension ya BDF Dodoma, na leo kama mnavyoona hapa tunazindua kwa mara nyingine tena kwa mwaka huu jukwaa hili ambalo litafanyika kuanzia tarehe 27, 28 na 29 University of Dar es Salaam. Kutakuwa na mambo matatu makubwa ambayo mwaka jana pia tuliyafanya. Jambo la kwanza, kutakuwa na majadiliano, panel discussions, ambazo washiriki wa hayo majadiliano ni sisi wenyewe wa Tanzania na wenzetu kutoka nchi za Afrika na hata nje pia ya Afrika. Kutakuwa na speakers ambao part ya hao speakers ni Watanzania wenzetu, lakini wengine watakuja kutoka nje kwa ajili ya kutusaidia mawazo ya namna gani kwa nchi ambazo tayari zimefanikiwa kwenye hizi biashara, mbinu wanazozitumia kwenye kufanya hii biashara. Lakini kitu kingine cha pili, ukiacha hayo majadiliano, ni master classes ambazo zitafanywa pia na Watanzania sisi wenyewe, lakini pia na watu kutoka nje. Lakini cha tatu ni exhibitions. Mwaka jana tulipata kampuni mbili from Italy ambazo zilikuja kuexhibit na zilitusaidia kutuonyesha namna gani tunaweza tukapata equipments ambazo zinatoa product nzuri kwa bei rahisi, na tunategemea mwaka huu tutapata pia kampuni nyingine kutoka nje ambazo zitakuja kuexhibit. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nafikiri nimkaribishe Dr. Kilonzo kutoka bodi.
Tulishirikiana na BDF katika kufanikisha suala hili mwaka jana. Wazo hili lilianza mwaka jana 2018 na ilikuwa very successful pale Ukumbi wa Nkrumah, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Sasa mwaka huu pia tumeona kwamba si dhambi ama ni vizuri zaidi tukiendeleza ushirikiano huu. Kwa hivyo tumeshiriki pia Bodi ya Filamu safari hii kuanzia mwanzo kabisa wa wazo hili la mwaka huu lilipokuja, tulikaa pamoja vikao vingi sana na kushape wazo lenyewe kuona kwamba tunalifanya vipi. Na kwa nini Bodi ya Filamu tunashiriki? Ni kwa sababu unapoongelea maudhui hasa kwa upande wa filamu, ndiyo kazi yetu kubwa Bodi ya Filamu ambayo tunafanya. Sisi tunaangalia maudhui kuanzia kazi zinapokuja, kuanzia miswada kabla hata filamu haijatengenezwa, script tunazitizama na tunahakikisha kwamba zimekaa katika maudhui ambayo yanakubalika kiutamaduni Tanzania. Kitoka hapo tunaruhusu filamu inakwenda kutengenezwa, inarudi tunaikagua na tunaipa madaraja. Kwa hiyo swala zima la maudhui ni kazi zetu ambayo ni sehemu muhimu sana kwa Bodi ya Filamu. Kwa hiyo sasa hapa tunapoongelea BDF ina lengo la kuboresha ama la kuinua maudhui, masoko na swala zima la usambazaji. Kwa hiyo in a way kwamba ina mchango mkubwa sana katika kuinua hii sekta ya filamu. Kwa hiyo hapo Huwezi kuongea hilo bila kuitaja Bodi ya Filamu. Ni lazima kwa namna moja ama nyingine tushiriki. Kwa hiyo sasa hapo ndio ushiriki mkubwa wetu sisi Bodi ya Filamu, na kupitia hizi master classes nimetoa mfano kwamba ukitaka kwa wasanii ambao already wako kazini, hana muda wa kusema kwamba atakwenda atajiunga na chuo akae miaka 3 apate diploma ama miaka 3 apate degree. Hana muda huo, lakini kupitia master classes labda darasa la siku 3, wiki moja, mwezi, huo muda anao. Kwa anakwenda kuboresha kile alichonacho. Si kwamba hajui, anafahamu, lakini kwamba anakwenda kukiboresha. Sasa forum hii kama neno lenyewe jinsi lilivyo forum, kutoka kuna mijadala mbalimbali hapo na ni ya kimataifa kwa sababu washiriki pia watatoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo hii ile itasaidia kuboresha weledi ama kuongeza weledi katika sekta nzima hii ya filamu.